Naam, ni muda wa kocha Fadlu Davids na Simba yake Sports Club na wachezaji wake kuingia kifua mbele kwa mchezo wa ugenini, mchezo wa Namungo ambao watu wamesema na maneno mbalimbali kwamba huenda ikawa ni nyepesi kwa Simba kwa sababu wamekutana na kocha wa zamani alikuwa anashika sehemu mbalimbali katika Simba, akiwepo katika Simba Queen, alikuwa kama head kocha, lakini alishawahi kuwa kocha mwandamizi baada ya kocha wakuu baada ya kutimuliwa au mkataba wao kwenda tofauti na makubaliano yao kwenda tofauti, ndio maana akashika Juma Ramadhani Mgunda ambaye ndo nammaanisha na Namungo yake wanaenda kukipiga dhidi ya Simba mnyama hapa Ruangwa majira ya baadaye kabisa ya jioni. Mchezo utakuwaje ni jambo la kulishuhudia, lakini kikubwa tunaangalia Simba Sports Club atauchukulia uzito gani mchezo huu kuelekea kukamilisha michezo yake miwili ambayo imekuwa na tofauti mbalimbali kutokana na sababu mbalimbali, kutokana na Dodoma Jiji kupata ajali ndogo wakitoka huko huko Namungo Ruangwa wakipata ajali kwenye maji ikapelekea kuandika barua kwamba mchezo wao dhidi ya Simba upeleke mbele, na TFF wakaliona hilo swala na mchezo wakapeleka mbele kama vile watu wanavyo dai. Maingizo tofauti tofauti baada ya kutoka majeruhi ikiwemo Kibu Dennis Prosper. Wanasimba wengi wanatarajia kumuona siku ya hii leo akicheza pamoja na wenzake pamoja na Elia Mpanzu pale alipoishia. Je, hataendeleza? Ni swali la kusubiri na kuona. Tukiangalia kocha Fadlu Davids ataenda kuanza vipi katika kikosi chake, na wengi wana shauku ya kumuona Kibu Dennis Prosper kuanza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Namungo. Lakini kwa kocha Fadlu Davids jinsi kikosi chake anavyokipangilia pale mbele atakuwa Leonel Ateba, Christian huyu Mbida atakuwa pale kama striker akisimama akisaidiwa pamoja na namba 10 wake pamoja na kiungo Free Roll anaocheza Elia Mpanzu, namzungumzia pamoja na John Charles Ahoua pamoja na Mpanzu ambao wanapishana, muda mwingine akiwa mtu pembeni, huyu mwingine anakuwa free roll anacheza maeneo yote ambayo yanastahili kucheza kutokana na mfumo na kocha alivyoelekeza, kutokana na plani za mchezo huo na Namungo alivyowasoma kocha. Kwa hiyo hao ndo watakuwa wanaongoza mashambulizi na kutengeneza nafasi nyingi sana, lakini pembeni hawa wawili ndo watakuwa wanapokezana katika upande wa kulia na kushoto, ambao chaguo kubwa zaidi tukiweza kumuona Kibu Dennis Prosper akiingia katika kikosi baada ya kutoka katika majeruhi madogo ambayo aliyapata katika majeraha katika michezo miwili ambayo iliyopita huko nyuma. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia kikosi pale mbele kwamba anahitaji matokeo zaidi, hususan akiwaangalia watani wake ambao wanaongoza kwa magoli mengi zaidi pale juu. Kwa hiyo anabidi ampite kila kitu kama anahitaji kuwa ni champions katika ligi hii ambayo inaendelea sasa hivi ya NBC Premier League ambayo ina utamu ndani yake. Yule wa kwanza anaweza akawa nafasi ambayo hamtotarajia hata kidogo. Lakini tukija katika namba 8 atakutana na Kagoma pamoja na Ngoma. Watacheza vizuri pacha kabisa, hawa wanaelewana vizuri sana. Tumeona kocha akiwachezesha katika michezo kadhaa na wakicheza vizuri zaidi, hususani na Ngoma akitegemewa sana katika pasi zake za mwisho, lakini katika eneo la ukabaji akimtegemea zaidi sana Yusuf Kagoma kuintercept mipira na kuwaonyesha namna gani wanabidi kucheza. Kulia na kushoto ni pamoja na Zimbwe Junior kushoto, lakini Kulia Shomari Kapombe, lakini pale katikati Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh. Hicho ndo kikosi cha mnyama Simba ambacho kinaenda kuchuana na Namungo jioni ya hii leo huku Ruangwa, na hali inatosheleza kusema ni mandhari mazuri na uwanja unaruhusu pichi kwa kucheza lile soka ambalo Simba wamelizoea, hususani katika virabu hivi na wachezaji ambao wameingiza maingizo mapya zaidi katika dirisha hili. Na tukumbuke baada ya mchezo huu wa leo, kesho itapigwa draw ya Kafu kujua ni nani mpinzani wa Simba katika Kafu Confederation Cup kule Champions League ambao ni shirikisho la Afrika, ambao Simba wanatupa karata, ndio wawakilishi pekee ambao wamebakia nchini Tanzania kuiwakilisha bendera ya Tanzania vyema zaidi. Itakuwaje ni subiri ya kuona, lakini kikubwa tu focus katika mchezo huu wa leo, Simba anaenda kukipiga dhidi ya Namungo. Na tukimwangalia kocha Juma Mgunda hakuwa na matokeo mazuri katika uwanja wake huu wa Ruangwa toka katika mechi tatu, ukimwangalia ameshinda mechi moja na suruhu ikipatikana kwamba kwa tabu zaidi, na mchezo mwingine ulikuwa wametoka suruhu ya goli 1-1, ilikuwa ni chupu chupu nusu hapo dondosha point katika eneo lao hili la mbele. Kwa hiyo ni kazi ya kusubiri na kuona kwamba ni jinsi gani mnyama Simba ataenda kutetea na ataenda kumwazibu vipi Ruangwa, au yanaweza akatokea matokeo ya tofauti, kwa sababu mpira una matokeo matatu, kushinda, kudraw pamoja na cruise match. Kwa hiyo sijajua kwa Simba itakuwaje, lakini sijajua pia kwa Namungo itakuwaje. Watu wengi walikuwa wanasubiri na kuona kikosi cha Simba cha mnyama ataenda kujitutumua vipi katika uwanja huo wa Ruangwa, na watu wakisema hii mechi itakuwa nyepesi, hususan wakiangalia mechi ambazo zimepita na rumors nyingi ambazo zinasema kwamba baadhi ya timu za Tanzania zinawachukulia vibaya au zinawamiliki timu ndogo, wenyewe wanajikuta wanagawa pointi, wanachukua vibunda kutokana na uchumi wao wa kuendesha timu unakuwa mdogo. Kwa hiyo wanatumia kama ule uzoefu wao kwamba tupeni pointi tatu, nyinyi mtajua na maisha yenu. Hii romance imekuwa kubwa sana, lakini kitu ambacho mimi ambacho naweza nikakushirikisha msikilizaji kwamba mimi na imani Simba na Yanga ni kweli zinaua virabu vidogo kutokana na watu ambao wanachezea virabu hivyo vidogo ni wao wenyewe wamekubali kwamba mimi ni Simba na mimi ni Yanga. Wakitoa Usimba na Uyanga pembeni, wakicheza soka, ligi yetu inaweza ikawa hata namba moja kwa ubora nchini Afrika, barani Afrika pia. Kwa hiyo mimi ni kutakia komenti, nataka komenti kubwa zaidi kwa kupitia hichi kitu ambacho nakizungumza hapa. Je, wewe unakifikiria nini kuhusu swala la Simba na Yanga kuviharibu virabu vidogo hususan katika mechi kubwa kwa sababu ya uendeshaji wa vitu hivyo? Lakini kikubwa zaidi, toa komenti yako kocha Fadlu Davids kukuachia kikosi hiki kikubwa, na je, unaitakia ushindi wa alama ngapi na goli ngapi?